Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Bwana maana amekuwa mwema maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao amenipa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru hata mchungaji kwa ajili ya hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi, inagharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipate sifa. Namshukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumapili nilipoona jina langu pale, shetani akasema hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kumshukuru Bwana maana ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na hali ngumu katika hii wiki, hiyo Monday tayari nikaanza na homa na tetemeka, Tuesday na Wednesday ikawa hata sikuweza kuja kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilimwambia Mungu, kama umenipanga nisimame siku ya Jumapili, tenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitakuwa kwa kitanda katika hii wiki, nataka Mungu kapate kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana maana alienda na kuniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesimama mbele yenu nikimshukuru Bwana maana ni makuu amenitendea hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nataka tuwe na neno fupi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati tulipoingia mahali hapa kuna mengi najua umeenda na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bite nyingi ambazo tumezipata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeonja kidogo katika sifa, tumeonja kidogo mambo mengi, kwaya tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama pengine kuanzia tangu mwanzo mpaka saa hii ile kidogo kidogo umepata, kuna mwingine hata labda hajapata. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mahali hapa lakini hasikii lolote. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kwamba ni wakati wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikuwa uko hapa, watu wanaendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamebarikiwa katika sifa, wamebarikiwa katika uimbaji hata wa watoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba katika hayo yote ni kama vile biting. Bwana Yesu asifiwe. Imefika ni wakati wa kupokea ile neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuwa hapa asubuhi yote lakini huna kitu ulichopata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unalaka kitu katika uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kwamba kama una hiyo hali tangu ulipoingia mahali hapo asubuhi hakuna kitu chochote ulichopata, nataka nikwambie kwamba una upungufu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumebarikiwa vya kutosha, hata bado tuongezee tu kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Acha niende moja kwa moja, sitawashokesha. Nataka nipate msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipate msomaji atakayenisomea katika kitabu cha Luka mstari wa 10, mlango wa 10 na mstari wa 38 hadi wa 42. Mwenye kuandika, tunaongea juu ya faida. Kuna faida kukaa miguuni pa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida mpendwa unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini una hasara unapojiendea ovyo ovyo mahali hata hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokaa katika miguu ya Yesu Kristo kuna faida mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome.
Tusome Luka 10 mstari wa 38. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu. Akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi akamwambia, anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
Amen. Acha tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Tazama Bwana mfalme wa ajabu, niko mbele zako Mungu. Mimi Bwana siwezi, maana ni mwanadamu, lakini najua Bwana utaenda na kunitia nguvu. Acha Bwana watu wako waliosimama Bwana kulisikia neno hili. Acha Baba mfalme wa ajabu likatende jambo katika maisha yao. Acha Baba likaponye mtu mahali Jehova. Acha Bwana likafungue mtu mahali mfalme. Neno hili Bwana mfalme likatende jambo katika nyumba ya mtu mchana wa leo, na jina lako likainuliwe, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba Baba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwamba tunaongea juu ya faida ya kukaa miguuni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokaa miguuni pa Mungu kuna jambo utalipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa kwamba kuna mama ama Yesu Kristo, hali ya kupita pita kwake, tunaambiwa kwamba akapita na mji fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale basi tunaambiwa kulikuwa na mama ambaye alikuwa anaitwa Martha. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alipomwona huyu Yesu akamkaribisha nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akamkaribisha nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipomkaribisha nyumbani kwake, kuna kitu hakukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana labda wewe pia umemkaribisha Yesu nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu hujakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba ama tunaambiwa alikuwa na umbu lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme alikuwa na dadake pale nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Anaishi na dadake ama wamekodisha mahali pamoja na dadake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi nilivyokuwa ni msichana, nilikaa kwa dadangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa kwa dadangu muda mwingi sana, kwa shemeji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa huyu Martha alikuwa na umbu yake, walikuwa wanakaa wote mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba alipomwona Yesu Kristo akamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipomkaribisha mahali pale, tunaambiwa kwamba alikuwa na utumishi mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Mariamu alipomwona Yesu Kristo ameingia mahali pale, jina la Bwana libarikiwe, tunaona kwamba akamwendea tayari na akaketi miguuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Martha yeye hakuketi miguuni kwa Yesu Kristo. Wao alifanya nini? Alimkaribisha, baadaye akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwacha. Tunaambiwa kwamba akawa na shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na kazi nyingi, moyoni mwake anasema kwamba anamwandalia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine alikuwa ameenda nunua maziwa, alikuwa ameenda nunua kila kitu aje kwa ajili ya kumwandalia Yesu Kristo. Amesahau kuwa amemkaribisha ni akae na yeye, maana kuna jambo analihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba alihangaika na mahangaiko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini tunaona kwamba katika kuhangaika kwake ama shughuli zake alizokuwa nazo, akasikia moyoni mwake ana wivu ama amesikia amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni shughuli ya kupika yeye peke yake, Bwana Yesu asifiwe, dadake amegaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alimkaribisha, lakini baadaye akamwacha kwa sababu ana shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli za ulimwengu zinaweza kuwa zimekugandama kiasi cha kuwa kwamba hujakaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mariamu alichagua kukaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Martha akamkaribisha, baadaye akamwacha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pia wewe umemkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, lakini hutaki kukaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen mchana wa leo. Unaweza kuwa umemkaribisha lakini hujakaa miguuni kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo, acha mpendwa nikwambie, kuna jambo utalipata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna jambo utalipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu Martha tunaambiwa kwamba alikuwa anahangaika. Bwana Yesu asifiwe, akisema kwamba ngoja nimtayarishie yule mtumishi wa Mungu ameingia mahali pale.
Amen.
Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo akasema huyu dadako ambaye yuko miguuni kwangu amechagua jambo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa labda umemkaribisha Yesu lakini bado hujakaa miguuni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ibada kila wakati lakini hujamkaribisha, hujakaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba Mariamu akachagua kukaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli zako za kutoka na kwenda kule kule, inaweza kuwa umemkaribisha Yesu Kristo lakini hujakaa, hujapata nafasi ya kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona Mariamu Alipokaa mahali pale miguuni kwake, kuna mambo mengi alipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushauri mwingi Mungu alimpatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo kuna mambo mengi alimpatia yule Mariamu kwa sababu amekubali kukaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe unakaa miguuni kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama unahangaika tu shughuli zako, hata huna wakati na Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni wewe ambaye ulipata kumkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa umemkaribisha na mwenzako akamnyakua. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa na yeye na akapata kufaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaangalia CD siku nyingine, kuna mtu na dadake walikuwa wanaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona kwamba huyu mama mwenyewe nyumba akawa hamchukulii mzee vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba yule dada akampokonya yule bwana. Bwana Yesu asifiwe. Halafu baadaye yule bibi akamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Kama ndivyo basi mimi namwacha. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwacha akaenda kwao, aliporudi yule dadake yule bwana ndo amemchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dadake akamuuliza, si wewe ulikuwa umemwacha, si mimi nimemchukua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitupa ninaokota. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba wakati Yesu Kristo anapomwacha, kuna mwenzako amesimama anakaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Kristo, maana ukimwacha mtu mwingine atachukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kaa miguuni kwa Yesu Kristo kila wakati, maana Mungu ana ushauri mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomwacha Yesu na kuhangaika huko na huko, utapata madhara. Bwana Yesu asifiwe. Japo huyu Martha alipata kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliona ni hali ngumu, anang'ang'ana yeye, kama ni makali yeye ndo anawakisha, kama ni kwenda kununua maziwa ni yeye, mwenzake amekaa tu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kwamba ana jambo zuri analifanya, kumbe anapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuja kanisani mpendwa, wakati unapoishi katika ulimwengu huu, jaribu kukaa miguuni kwa Yesu Kristo kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokaa katika miguuni ya Yesu Kristo, Mungu kuna jambo atalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna jambo atalitenda, maana kama ni shauri Mungu atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataponya hata ndoa yako. Mungu ataponya magonjwa ulio nayo. Mungu ataponya hata jamii ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ataponya pia hata na watoto wetu. Ataponya hata pia na vizazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tu tunapokaa katika miguuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapomwacha Mungu, tumemkaribisha lakini tumemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anang'ang'ana mambo ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunang'ang'ana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hiyo 3,000 huna hata 500, huna hata 100, huna hata shilingi 10 ya mtungi wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kukaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokaa miguuni pa Yesu Kristo, kuna jambo Mungu atalitenda hata kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu atatenda hata kwa jamii yako. Kama ndoa yako inayumba yumba, Mungu atapata kuifufua, maana umechagua kukaa miguuni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapokosa kukaa miguuni kwa Yesu Kristo, ndio mambo mengi tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo, mpendwa, hata mazao yako yatashangaza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watasema ama watu watakosa, lakini wewe kwa sababu unakaa miguuni kwa Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakutunukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa ni watu wa kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kuhangaika, maana wakati huu kumekuwa na manabii wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa na jirani yangu juzi pale, maana hapo jirani kulikuwa kumefiwa, kuna mama jirani yangu hapo alikufa, tukamzika jana huko Lungalunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikawa na mama mwingine hapo akasema, mimi mama Kemesha, yani nashukuru Mungu kwa sababu sahihi mimi ningekuwa yani niko Shakahola. Yani kusema ule ukweli sahihi ningekuwa niko Shakahola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale yamenipata ama wale watu ambao wamenikujia, namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa hayo mahali. Mama alikuwa amekaa kwa nyumba, sisi tulikuwa hatujui hizo mawiki za huko nyuma ama miezi ya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ni ule mwanzo mwanzo wa mambo ya Shakahola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakaa mahali pale akakujiwa na mama mwingine, anasema ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Akaja akamwongelesha pale, anasema mama Moses, wewe unajua hakuna faida ya kuishi hapa Mombasa.
Wewe chukua tu hii nyumba yako uuze, ama plot yako uuze, chukua pesa nenda nyumbani, kwa sababu kuna watu wako nyumbani na wanatamani kuja mahali huku Mombasa, na wengine wako huku Mombasa wanatamani kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe haina budi, maana hata ukikaa huku hakuna maana yoyote, pesa hata zisikutatize, wewe uza tu uende nyumbani, hakuna shida. Basi alipoondoka mahali pale yule mtumishi, yani akaingiwa na hali ya kuwa hata kanisani hataki kuenda kabisa, ameshikwa na magonjwa, hataki kuenda hospitali, ni yeye anakujikorogea mikilifi akikunywa. Anasema alienda kiasi cha kwamba hata watoto wake walikuwa wanalia, wanahangaika, mama sasa tutafanya nini? Akasema mimi hata natafuta mteja niuze hii pleti twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na hali hiyo mpaka mchungaji wake akamtembelea, maana alikuwa na miezi kadha hajafika kwa kanisani, akatembelewa na mchungaji wake, akaja kuchua moyo mahali pale, na tunaona kwamba akapata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata ufahamu akaenda kanisani na saa hii yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa ni mama ambaye hajakaa miguuni kwa Yesu Kristo, hiyo angeuza shamba lake na akaenda nyumbani akabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo, hata kukaja aina gani ya watu wakakushawishi, hutakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokaa katika miguu ya Yesu Kristo, kuna mambo Mungu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapomwacha Mungu na kuhangaika, kutakuja watu watatuchota na tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokaa katika miguu ya Yesu Kristo, kuna jambo Mungu atatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya hata kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona kwamba huyu Mariamu alifanyiwa hata kwa lazima, ama kuna mambo makuu alipokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliamua, aliazimia moyoni mwake kwamba ni wala liwe, hata kama hatakula haina shida, lakini mimi acha nikae miguuni kwake, maana kuna jambo muhimu alilipokea. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie mchana wa leo kwamba unaposimama na Yesu Kristo, unapomkaribisha moyoni mwako, acha nikwambie kwamba ama maishani mwako, Bwana Yesu asifiwe, jaribu kukaa miguuni kwake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Mungu kila wakati. Kama ni wakati wa kutoa, toa. Hata kama huna yote, toa ile nusu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapofanya hivyo, acha nikwambie kwamba Mungu kuna jambo atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mahali ambapo labda hakuna kazi, Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kile kidogo umemtolea kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusipate kudanganyana wapendwa, kwa sababu kuna watu wengi wamesimama wakati huu kutaka kuangusha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposimama, wakati unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo, acha nikwambie kwamba hata kama ni wainjilisti wa aina gani watakapokuja ili wakuangushe, utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama kwa sababu unapokaa miguuni kwa Yesu Kristo, Mungu kuna jambo atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa si mtu wa kawaida, utakuwa si baba wa kawaida, utakuwa pia si kijana wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokaa miguuni kwa Mungu, hata mtihani wako utapita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni kijana ambao unahangaika katika ulimwengu huu, acha nikwambie kwamba utatoka na D na mwisho utoke na E. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama na ukae miguuni kwa Yesu Kristo. Mkaribishe Mungu na ukae na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana Martha alimkaribisha vizuri. Twende twende twende. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye hakataa. Wakati unapomkaribisha Mungu hawezi kataa. Unaweza ukamkaribisha Mungu kwa jamii yako, Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkaribisha kwa ndoa yako, Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, unakaa miguuni pake? Bwana Yesu asifiwe. Natakikana kwamba tukae miguuni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa miguuni kwa Mungu, wapendwa, shetani hatapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shughuli zetu zikiwa nyingi, shetani atapata nafasi na tutaendelea kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tutaanza kumlaumu huyo Mungu kwamba kuna hili nilifanya, kwa nini Mungu hayui? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapokaa miguuni kwa Mungu, Mungu kuna jambo atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba mimi sina mengi, maana tumekula kwa kutosha. Saa hii ilikuwa ni kumalizia tu kile kiko. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema ni hayo na Bwana wabariki.
Amen.
Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Short and Bwana asifiwe. Naamini kabisa ya kwamba tumeelewa. Wakati unapokaa miguuni kwa Yesu na uache kushughulikia mambo mengi, utapata mwongozo mzuri. Bwana asifiwe.
Maana Yesu atakuwa ananena nawe. Si ukikaa Yesu anakuambia kama ni ushauri atakupa, kama ni uponyaji atakupa, kama ni fedha atakupa, kama ni mali atakupa, kwa sababu uko pamoja naye, umekaa naye. Bwana asifiwe. Lakini mwenye mali yuko hapa ambaye ni Yesu Kristo, unahangaika utaipata. Mwenye uzima unamwacha hapa, unahangaika utapata uzima. Bwana asifiwe. Tuache kuhangaika, tusimame na Yesu na Yesu atafanya jambo. Bwana asifiwe. Tusimame tupate kwa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Mwambie Yesu, natamani kukaa miguuni kwako siku zote ili nikapate kuona wokovu wako. Bwana asifiwe.